Habari Afrika, habari Tanzania. Wananchi kama kawaida yao wanamtanguliza Mungu popote walipo. Lakini cha ajabu, baadhi ya watu wa Mungu, sijui maono yalikuwa sio mazuri ama kulikuwa kuna tatizo gani. Mchungaji maarufu sana Mheshimiwa Mashimo aliwahi kuitabiria Yanga kabla haijafika pale kugombana na mwenzake Rivers United FC. Aliitabiria kwamba watapigwa nje ndani, yani maana watafungwa wakiwa kule ugenini Nigeria, vile vile watakuja kufungwa hapa wakiwa kwa Mkapa. Lakini wanasema Mungu sio Asumani, binadamu wote sisi ni wakosa. Na hata hivyo ukiangalia komenti zake, komenti za wananchi mbalimbali, utakuta kuna masuala mengi sana wameweza kuyajadili katika mitandao mbalimbali ya kijamii, akimjadili Mheshimiwa Mashimo juu ya utabiri wake ama kuiombea Yanga mabaya. Lakini mwisho Yanga dakika 90 ndo mwamuzi ikamtandika mtu 2-0. Ally Kamwe kama namuona pale akizungumza mambo mengi sana, lakini sitaki sana niyazungumze, mwana kipindi chako hichi cha Home Home utajipatia mengi sana na tutakuletea kila habari ambayo inakuwa trending katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini usikose kusubscribe, kulike, share pamoja na comment Ikulitu Center, ili pindi ambapo tunaiweka habari yoyote hapa, iwe ya siasa, michezo, burudani na masuala mengine, uweze kujipatia wewe mwenyewe. Wewe comment yako ilikuwa nini hapo leo mchezo wa Yanga na juu ya Rivers United? Ulikuwa unaamini kwamba Yanga anataka kumpiga mtu mbili kimya ama ilikuwa vipi? Lakini pongezi sana kwa wananchi, pongezi sana kwa Profesa Nabi, pongezi sana kwa wachezaji mbalimbali kwa kutupangia kikosi. Kikosi ambacho kama ulikuwa hujui, DR ndo alikaa pale golini, lakini kulikuwa na Ojom na wachezaji wengine mbalimbali, Aliziki, kulikuwa kuna Fiston Kalala Mayele na wachezaji wengine kina Baka Job na masuala mengine kina Mwamnyeto, wote waliweza kuiwakilisha Tanzania vizuri. Lakini pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais kutugea chachu, kwa maana kitendo cha kusema mama kilo anapochukua goli moja mimi nanunua kwa milioni 5 limeleta matunda mazuri sana katika mpira wetu wa sasa hivi. Maana hata Yanga na sasa hivi inazungumzwa kimataifa na Simba yenyewe inazungumzwa kimataifa. Sina cha kuzungumza sana, lakini comment yako hapo chini ni kitu cha muhimu sana katika Ikulitu Center. Usikose kuendelea na vipindi vyetu vingine, ili mradi na wewe uweze kujielewa ama kuyapata mbalimbali yanayohusiana na soka. Nikuachia hapo, pongezi sana kwa Profesa Nabi na Yanga pamoja na wewe mwananchi kokote ulipo, unaweza kufanya soda na mimi nikaja kukulipia. Ndugu yangu Ahmed Ally, najua sasa hivi hana cha kuzungumza mengi sana, watu watazungumza na atayaona, lakini Oscar, tunaomba comment yako, umeonaje mchezo wa leo na wachambuzi wengine. Bye bye.